Mambo vipi mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine katika chaneli yetu. Nikukumbushe, kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pia na kucomment ili upate notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu. Sasa mpenzi mtazamaji, wengine wanafahamu kwamba Zari the Boss Lady ni ex wa Diamond Platnumz ambaye alibahatika kuzaa naye watoto wawili, Tiffah na Nillan. Lakini na mimi pia nipende kukufahamisha Zari ni ambassador wa kampuni tofauti tofauti Tanzania na nje kama ile ya Soft Care Baby Diapers. Lakini pia ni mjasiriamali na anasimamia chuo ambacho alikiacha marehemu Ivan ambaye ni baba watoto wake watatu wale wakubwa, na chuo hicho kipo South Africa na matawi mengine ambayo yapo sehemu tofauti tofauti. Sasa tukiachana hayo, siku ya leo Zari the Boss Lady ameposti picha katika akaunti yake ya Instagram ambayo ni hiyo unayoiona katika screen yako, kisha akaandika caption isomekayo hivi: "One of the biggest reasons I am who I am." Alafu akamalizia kwa kuandika God, kisha akaweka ile emoji ya kushukuru. Sasa kupitia ile picha mtu mmoja anaitwa Elizabeth_Lul Nation akacomment hivi: "Kuedit picha kumedunda, ona usoni kumekubali, alafu miguuni kumekataa. Na huyo mpiga picha hajui kuedit wala kupiga picha." Hehe. Sasa si unamjua Zari bwana acheleweshi, akaja kumjibu tena kwa kumtagi. "Ushamba ndo tatizo, sio mpiga picha, tofautisha." Kisha akamwekea ile emoji inayomaanisha peace and love. Yaani Zari bwana hacheleweshi, ukimkela naye anakukela tena zaidi ya mara mbili. Hadi watu wanasema Zari siku hizi ashakuwa Mswahili, maana hata kuchamba anachamba kwa Kiswahili. Watu washazoea. Zamani alikuwa anachamba kwa Kizungu, sasa hivi Kiswahili. Au ni kwa sababu alishawahi kuja kukaa huku Tanzania muda mrefu, kipindi huko na Diamond Watandale washamlisisha Zari Uswahili. Jamani, sio maneno yangu. Sasa wewe kwa hili unalionaje? Usisahau kudropisha comments zako hapo chini, lakini pia kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pia na kucomment ili uweze kupata notifications za matukio yote ambayo tunapost katika chaneli yetu na zile update zote.